NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Mimi mkurugenzi mkuu wa NEMC pamoja na viongozi wenzangu tumetembelea kwenye huu mradi wa Katavi Mining. Ni mradi ambao naweza nikasema ni mradi pekee kwenye eneo hili la Tanzania, hasa kwenye mkoa huu wa Katavi, kwa sababu ukiangalia mitambo tulioiona pamoja na historia waliotupa inaonyesha kwamba ni kati ya maeneo machache Tanzania ambayo yana rasilimali ya madini ambayo ni adimu. Nikisema adimu kwa maana ya kwamba yale mashapo yenyewe yana madini karibu yote kuanzia dhahabu, copper, silver, zinc, lead. Sasa ni madini, ni sehemu chache naweza nikasema kwamba katika Tanzania ambapo unaweza ukapata mwamba ambao unaweza ukawa na madini kwa wingi katika jiwe moja. Sasa uwekezaji kama huu ni uwekezaji ambao naweza nikasema kwamba ni wa msingi kitaifa, kwa sababu sehemu kubwa ya machimbo na hasa wachimbaji wadogo wanaochimba dhahabu kwenye maeneo haya walikuwa hawawezi kutoa ile dhahabu yote iliyoko kwenye jiwe na madini mengine yanabakia. Na ukienda kwenye wilaya zote, mkoa wa Songwe, mkoa wa Mbeya, kwenye wilaya zile za Chunya, Katavi, Kigoma, unakuta miamba kama hii ipo mingi. Kwa hiyo wachimbaji kwa miaka mingi ambao wakichimba dhahabu wamekuwa wakiacha madini haya yakiwa kwenye zile tunaita tailings au marudio bila kuweza kuyachuja na hatimaye kuweza kupata faida. Sasa Katavi wamechukua hatua ambayo ni ya muhimu sana kitaifa, kwa maana ya kwamba wameanzisha mtambo ambao sasa utakuwa unatengeneza concentrates kutoka kwenye madini hayo. Sasa kwa upande wa kiuchumi naweza nikasema kwamba ni Katavi wamefanya jambo ambalo ni zuri, na wakiendelea kupanua hizi shughuli zao ina maana kwamba watasaidia taifa letu. Lakini kwa upande wa kimazingira, wote tunafahamu kwamba wachimbaji wadogo wengi wanatumia mercury. Na katika matumizi ya mercury, wanapokuwa wamekwisha tumia na kumaliza yale marudio yao, bado baadhi ya mercury zinabaki kwenye yale marudio. Sasa huo ni uchafuzi wa mazingira, kwa maana ya kwamba sasa sehemu nyingi ambapo unakuta kwamba tuna hizi tailings, ina maana kwamba madini ya mercury yapo kwenye mazingira. Sasa juhudi kama inayofanywa na mgodi huu wa Katavi wa kuchukua au kununua hayo marudio tailings kutoka kwa wachimbaji wadogo inasaidia kuondoa mercury kutoka kwenye mazingira na kuleta yale marudio na kuya process hapa au kuyachuja. Kwa hiyo yale madini sasa yanakuwa kwenye eneo moja, mazingira yanaendelea kuwa safi.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.